Bango kubwa kutoka Insta story ya CEO na msanii kutokea Konde Music Worldwide, hapa nikimaanisha Harmonize, linasomeka: msitegemee hits nyingi sana toka kwangu 2026. I'm more of quality and standard. I can't keep doing the same shit every day. Kuna mstari ninauchora almost there, kuvuka labda atokee Gen Z, ila kwa hiki kizazi kinachoimba lugha ya mama bado sana. Dropping 6 rounds 25 Disemba kama zawadi ya kuwapa pole. Album 31 imechelewa. We can drop together, just make sure it's this level of singing and has to be English song if you can please. Na akaweza kuorodhesha nyimbo ambazo zinakumbushia kwamba yeye ni msanii wa kimataifa zaidi na alizifungua njia tangu kitambo. Ikiwemo nyimbo ya kwanza ni Bedroom, wimbo wa pili ni Outside, wimbo wa tatu Falling in Love, wimbo wa nne Zanzibar, wimbo wa tano Me Too ambao alimshirikisha mwanadada Abigail Chams, wimbo wa sita ni Lala, wimbo wa saba ni Side Nigga, wimbo wa nane Influencer, wimbo wa tisa Miss Bantu na wimbo wa 10 ni Single Again, just to name a few, kwamba hizo alizoziweka hapo ni chache, ila yapo mawe mengi sana ambayo ameyafanya kwa lugha ya Kiingereza na yameweza kufanya vizuri sana kimataifa. Amezidi kuandika kwa kusema kuwa put the same respect on my name nigga. Kwa hivyo jina lake lizidi tu kuheshimiwa na kusema kwamba don't put me under anyone, hata kwa bahati mbaya, especially Swahili singers. Kwa hivyo bwana, unapoanza kumchambua Harmonize, tafadhali msiweze kumlinganisha na wasanii wenu hawa ambao wanaimba Kiswahili. E bana, Harmonize amedhihirisha kwamba yeye ni msanii wa kimataifa zaidi na kuna video clip ya wimbo wake ambao utakuwemo katika hiyo albamu yake ambayo tunaitarajia kuwa released tarehe 25 mwaka huu 2025. Zidi kufuatilia Kinanga TV, langu jina naitwa Raphael Godfrey wa Kinanga TV. Kinanga TV, your thoughts, your future.